Bin Laden. Sa, mambo vipi?
Safi kaka.
Tuko poa kabisa kabisa.
Salama kabisa.
Bwana Saa Bin Laden, sasa hivi unajua ni mmoja kati ya watu ambao ni mtabibu ambaye unafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, unapitia sana mitandao ya kijamii huko, na unaona jinsi ambavyo watu mbalimbali wamekuwa wakijinadi kwamba wanatoa tiba asili kwa wenye matatizo ya nguvu za kiume. Kwanza kabisa, kuna ukweli wowote juu ya tiba asili na kurejesha nguvu za kiume?
Hapo na ukweli upo asilimia 92 au 98, sawa sawa. Kwa sababu sisi, mimi hapa tumesoma hadithi, sawa. Anasema Mtume anasema tadawu ibadallah, sawa, fa inna Allah lam yadha da'an illa wada'a lahu dawaan, sawa. Peaneni dawa yenye waja Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi ila ameteremsha tiba. Sawa sawa. Ukimwona mtu ana upungufu wa nguvu za kiume, sawa, kwanza kabisa lazima ipatikane tiba. Yaani kama hamna katika huu ulimwengu ugonjwa ambao hauna tiba. Hii miti yote unayoona duniani ipo kwa ajili ya tiba. Sasa kwa hiyo hayo mambo mimi nayasikia na nayaona na napigiwa simu na watu wengi, na bahati nzuri nimeshafanya baadhi ya watu kuwatibia hilo tatizo. Sasa kwa hiyo ukweli upo na tiba zipo.
Okay. Sawa, na tatizo kubwa hili linasababishwa na nini haswa? Kiimani iko vipi? Tunajua kwamba kuna masuala mazima ya chakula, sayansi inasema hivyo, vyakula ambavyo watu wanakula sasa hivi na vitu vingine vimekuwa kichangia sana watu kupoteza hamu ya tendo au kupoteza nguvu za kiume. Kiimani imekaje? Kuna chochote ambacho kipo nyuma ya pazia la kigiza zaidi linalopelekea tatizo kama hili?
Kaka, kuna sababu 6 au 5 kubwa kabisa zinamfanya mtu akose nguvu za kiume. Sawa? Tukiacha kiimani, kubwa kabisa mtu anakosa nguvu za kiume kwa sababu amepiga punyeto. Hii ya kwanza. Sasa kwa nini amepiga punyeto? Yaani mtu amepiga punyeto labda alivyokuwa mdogo. Punyeto ina tabia ya kulipa deni. Yaani hata ikitokea labda umepiga punyeto labda miaka 10 iliyopita, sasa hizi inakuja na kuathiri. Sasa mfano mimi, yaani mwingine anapiga simu kwamba mimi piga sana punyeto, na ukipiga punyeto lazima nguvu ziondoke. Na nguvu za kiume zimegawanyika sampuli tatu. Yaani pamoja na maradhi yalivyokuwa zimegawanyika sampuli tatu. Ya kwanza mtu anasema mimi namuingilia mwanamke, ila kabla sija, yani mwanamke labda dakika 2 nimemaliza. Sawa. Mwingine anasema mimi kabla sijamuingilia tu mwanamke na release zile sperm, yani zile shower zinafanyaje? Zinatoka kabla ya kumuingilia mwanamke. Sasa huu ni ulimwengu mwingine. Sawa, ikitokea mtu anatamani kumuingilia mwanamke lakini hawezi. Hajapiga punyeto lakini ipo hivyo. Huyo mwanamke ambaye unamuingilia na jini mahaba. Sema huyu mwanamke mimi leo akija nitafanya hivi na hivi, lakini akikaribia tu kuja moyo unadunda na hauwezi kufanya kitu. Kwa hiyo huyo mwanamke ambaye unamuingilia na asili ya jini mahaba. Kwa hiyo nguvu za kiume zimegawanyika mara nyingi, lakini sababu ambayo inamfanya mtu akose nguvu za kiume ya kwanza ni punyeto, kama umejichua ni punyeto. Ya pili ni jini mahaba. Sawa? Nyingine ya pili ni ya tatu ni mtu kuwa na vifungo vya kishetani. Yaani mfano wewe, kwa nini mwanzo nimekuelezea jini mahaba? Anasema mfano mwanamke anapoingiliwa na jini usiku, ambao ndo mwanaume wake ni jini mahaba, asubuhi atakuwa na hamu ya kufanya tendo? Anakuwa hana. Kwa hiyo pia yeye
Na jini mahaba anapiga show kweli?
yaani ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa sababu ni sio mtu, ni kiumbe she. Na wamejaribu, yaani kwamba ni hatari, unaelewa? Kwa hiyo punyeto inamfanya mtu akose nguvu za kiume. Jini mahaba anamfanya mtu akose nguvu za kiume. Pia wasiwasi. Anasema wasiwasi unatokana na sheitani, sawa? Kama una wasiwasi wowote wa nafsi, hauwezi kuwa na nguvu za kiume. Sawa? Lakini cha nne ni kama tulivyozungumza, mfano labda mimi sina jini mahaba, sijapiga punyeto na nini. Nini kinanifanya nikose nguvu za kiume? Kwa hiyo ina maana kwamba huko tunakuja sana kindani sasa. Kwamba huyo mtu either yeye kuna vitu vingine anavifanya nje ya pazia. Sasa lakini hizi ni sababu chanya sana katika swala la nguvu za kiume. Kwa hiyo kukosa nguvu za kiume ni tatizo, kwa sababu kama mwanamke ameumbwa, sawa, lengo baada ya kuumbwa mwanamke na mwanaume ni lengo ni kujamiiana. Kama hautopata mwanamke wa kumuingilia, sawa, au kujamiiana naye kwa raha, hata pesa unazomiliki haitokuwa chochote. Kwa hiyo starehe ya huu ulimwengu ni kuwa na mwanamke na kumwendea ipasavyo.
Sawa, tusifanye mambo kuwa marefu sana. In simple way, leo hebu wape ofa watazamaji wa Rick Media vitu vya kufanya endapo mtu ana tatizo la nguvu za kiume, afanye nini ili kurudi katika hali ya kawaida?
Mimi nitaelezea katika ulimwengu wa tiba sasa, sawa. Nitaelekeza dawa ambayo mtu yeyote ambaye labda anapiga punyeto, ana jini mahaba, Ana hadha yoyote ile atapona, ila kwa rehema zake Mungu. Yaani atapona lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sasa cha kwanza atafute uume wa mbuzi. Unaelewa? Unaelewa vizuri? Atafute uume wa mbuzi, yani uume wake mbuzi, sawa? Na zile hashua zake zote. Sema ni korodani, sawa sawa? Azichemshe vizuri, sawa? Alafu atafute dawa inaitwa mkuyati, sawa? Lufiambo kwa jina lake lingine kuna baadhi ya watu wanaita mlazalaza, sawa? Kuna wengine wanaita msipo. Ni mti fulani ambao una vitunda vyekundu na vyeusi. Unajua? Kwa hiyo ni baada ya hapo atafuta hiyo mkuyati, mkumbi, na kuna samaki mmoja ambao ukimchanganya tu shilongi. Huyo anapatikana Mwanza, unamchanganya vizuri. Baada hapo unaitumia dawa yako hii kuinywa na maji ya moto, sawa? Ukiwa hutaki kutumia uume wa mbuzi unatumia na maji ya moto, sawa? Unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka 14, sawa? Ukiwa unataka kutumia kwa mbuzi, na maana kwamba unachukua dawa yako vizuri, kisha unaichanganya na vile vitu ambavyo nimekutajia. Watumia kuinywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Unategemea na tatizo lako lina muda gani. Sawa sawa. Hii dawa ni miongoni mwa dawa nzuri sana. Kwa sababu mtu ambaye amefanya punyeto anakosa nguvu za kiume na anakuwa na uume mdogo sana. Ni mdogo sana. Kwa hiyo dawa itamsaidia mtu kukaa katika hali yake halisi. Lakini dawa ya nguvu, sio ya kuongeza uume.
Okay. Vitu tofauti hapo.
Ni vitu viwili tofauti. Kuna wengine, mfano kwa mtu ambaye labda anasema hii dawa mimi nimeitengeneza kuongeza dhakari, lakini huwa inaponyesha 75%, sio 100. Sawa. Ikiwa mtu ana umri mkubwa kuanzia 60, 65, 70, nguvu za kiume atapona, lakini sio kuongeza dhakari au kuongeza uume, haitakuja kufanya chochote.
Okay. Kwa hiyo hivi vitu vipo.
Vipo na vinawezekana pasina kuwa na shaka yoyote. Unajua tiba ni elimu ya siri ambayo mtu anapewa kwa ajili ya kuwasaidia watu.
Okay.
Ukimwona mtu yoyote yule anadanganya watu, anawaibia watu kwa ajili kutokea na tiba, huyo ni mwizi, yani kwamba ni tapeli katika huo ulimwengu. Tiba ipo kama elimu ambayo Mungu amekupa ili uwasaidie watu, sio kwa ajili ya kuwaumiza watu.
Okay, sawa. Mtu anataka huduma kutoka kwake, kutoka kwako, umemuelekeza vitu vyote hivyo, lakini si rahisi kuvipata hivyo vitu ambavyo umevisema hapo. Anataka tiba kutoka kwako, anakupata vipi Saa Bin Laden?
Mimi nimeelekeza kwanza dawa hii bure, sawa? Ila kwa mimi mtu ambaye anataka mimi nimtengenezee hii ya nguvu, sawa? Mimi naweza kumtengenezea na ipo tayari, kila kitu nitamtengenezea.
Okay. Na anakupataje sasa mawasiliano yako?
Kwanza kabisa namba zangu za simu ni 06 79 42 61 48. Hii ni namba yangu ya simu. Namba yangu nyingine ni 06 76 96 7999.
Okay. Sawa, na kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
YouTube natumia jina la Saa Bin Laden 786 na natoaga vipindi kila siku. Alhamis natoaga vipindi. Lakini pia na Facebook ni hivyo hivyo pia, Saa Bin Laden au Bin Laden Store, napatikana kwa majina hayo.
Okay. Sawa bwana Saa Bin Laden, mimi nashukuru sana kwa time yako, naamini wateja watakutafuta pia kwa wale ambao wanataka kufahamu zaidi, maana hivyo vitu ulivyovitaja wengine hawawezi kuvipata kiuhalisia na inakuwa ni changamoto sana kuvipata.
Sahi, kwa yote yule ambao anataka kujua tiba, anataka elimu yoyote kuhusiana na tiba, mimi nipo tayari kumuelekeza, iwe chochote kile anataka kujua, mimi nitamuelekeza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu pasina kuwa na shaka yoyote.
Sawa, nashukuru sana bro.
Shukrani.